Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alhayy alladhi la yamutu wa la yafna, القيوم الذي لا يسمى إلا بما سمى به نفسه ولا يكنى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. Bila kuchelewa, baadhi ya wenzetu wengine wako juani, wengine tuko vivulini. La yurhamu man la yarham, lazima tuwahurumie na wale, ili na sisi tupate rehema za Mwenyezi Mungu na tuwe katika wafuasi wa Mtume Muhammad. Tumehudhuria leo katika jambo adhimu, hauli ya mwalimu wetu, hauli ya shekhe wetu, kiongozi wetu Shekhe Msafiri Mbwana Faki, ambaye ni katika watu waliowasha taa Dodoma. Kwa wale waliokuwepo miaka ya 80 90 hawahitaji maelezo marefu kuhusu Shekhe Msafiri, na kama ilivyodokezwa kwamba ndiye mwalimu wangu wa kwanza, hakika mwaka 1985 napelekwa madrasa na baba yangu mzazi, Allahumma fil lahu warhamhu, kwa Shekhe Msafiri siku ya Jumamosi tarehe 6. Tulipoandikishwa siku ile pana mazoezi ya kaswida sana, aliyepiga kidufu kidogo ni Shekhe Abdi.
Sallu ala nabi.
Kwa hivyo leo nilipomwona anapiga amenikumbusha siku nyingi mno. Mwenyezi Mungu atubakizie huyu mwalimu. Baada ya kusomeshwa na Shekhe Msafiri alifu, nikaambiwa mimi natwalishwa na Shekhe Abdi huyu hapa. Wakati huo madrasa ni chache mno na walimu ni wachache mno, lakini walikuwa wanaheshimiana mno. Kwa hivyo tunashukuru leo kufika katika hadhara hii kubwa ya mwalimu wetu huyu ambaye pia nashukuru nilibahatika kumzika. Siku amefariki nipo Manyoni na kwenda Singida. Nilipopata taarifa ile niliteremka njiani nikarudi. Tulipanda basi ya Dodoma leo, Ustadh Abdallah ndio, tukaenda kuzika Tanga. Na alhamdulillah nashukuru kila mwaka nazuru kaburi yake. Kwa hivyo kwa wale ambao hawajamfahamu Sheikh Msafiri, Dodoma kulikuwa na mashehe akiwemo Sheikh Msafiri, Sheikh Ali bin Kheri, Sheikh Ahmad bin Zubair, Sheikh Abbas bin Abdurabbi. Hawa ni mashehe wakubwa ambao ndio nguzo zilibeba mkoa, nguzo ambazo zilikuwa zimebeba mkoa wa Dodoma, na kila hadhara ikifanyika ya Mtume Muhammad hawa hawakosi, hawana nyudhuru za ovyo kama ambavyo leo tuko wengi, lakini mambo yanatushinda. Alikuwa Sheikh Msafiri ndiyo msomaji mkubwa wa Qur'ani Dodoma. Hata akifika Sheikh Ahmad Zubairi mara nyingi akiangalia ratiba, nani amepangwa kusoma Qur'ani, kama kuna mtu mwingine mwingine anasema toa huyo, weka Sheikh Msafiri asome Qur'ani, akifuatiwa na Sheikh Muhammad Said. Kwa hivyo hali ilikuwa nzuri, maisha yalikwenda vizuri. Kwa hali hii mnayoiona, Ba'ra tadullu ala al-ba'ir. Waarabu wanasema ukiona mavi ya ngamia ujue aliyepita hapo sio paka, ni ngamia akapita. Kwa hivyo kwa hali hii ni kuonyesha kwamba jambo hili la mtu mkubwa, sio la sharobaro, sio la handsome fulani wa mtaani. Na tunaliombea jambo hili Mwenyezi Mungu ajalie liwe la kudumu.
Amin, amin.
Viwanja hivi Mwenyezi Mungu avitie nuru, ili Sheikh Msafiri awe anatajwa kizazi kilichokuja tangia mwaka 2000 hawamjui Sheikh Msafiri.
Amin.
Waliobakia bakia ndio kina Sheikh Ahmad Zuberi, wengi wamewaona. Sheikh Msafiri alifariki siku nyingi, lakini amesomesha na amefanya kazi ya dawa sana. Mtume Muhammad siku moja kule Maimbili katika hadhara Rahim Madrasa aliwahi kusema kwamba yoyote anayepinga kwamba maulidi hayafai, niko tayari nimkabidhi msikiti wa barabara 9 awe imamu, mimi naacha uimamu na nitampa 50,000 ya kuanzia maisha ya ushehe, kwa sababu mshahara utakuwa bado hujatoka, nitampa 50,000. Sisahau maneno haya, kuonyesha kwamba alikuwa jasiri, hakusemea chumbani, alikuwa anasemea hadharani katika kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zanguni, sie tuliobakia twafaa na sisi tuache athari, haswa katika dini, tena zisiwe athari za kuekti. Maana kuna watu leo wanaacha athari za kuekti, za kisanii, za kuchukua media na mtu kuekti ekti ucha Mungu hivi ili arushwe hewani. Mashehe hawajaekti hawa, walikuwa wanafanya live, na matendo ya mtu ndio yanabakiza utaji wake. Mmoja katika watu wa falsafa akasema, afaalu man qad mata tuhyi dhikrahu, matendo ya mtu ambaye kishakufa yanafanya utaji wake uwe hai, anakuwa hai. Kuna watu wamefariki wiki iliyopita, mwezi uliopita, wamesahaulika mpaka balozi wa mtaa akawasahau, kwa sababu hawana walichokiacha hapa duniani. Sasa mimi na wewe, faj'al li nafsika, mimi na wewe, faj'al li nafsika fil qulubi makana, jalia wewe mwenyewe, fanya wewe mwenyewe kwa watu mahala, sehemu ya kukutaja vizuri. Fil qulubi, wataalamu wa lugha wamesema sio nyoyo kama nyoyo, imekuja kwa majazi mursal, ni kwa watu. Hawa watu tunaoishi nao hawa, wafanyie mema ili na wao ukiondoka wakutaje vyema, kwa sababu nafsi zimeumbwa kuchukia anayefanyia uovu, lakini nafsi zimeumbwa kupenda. Nafsi imeumbiwa vitu viwili, kupenda na kuchukia. Kwa hivyo ukiona nafsi inakuchukia, yawezekana kuna mambo maovu unatenda. Nabii Muhammad mwenyewe ndo amesema, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, nyoyo zimeumbiwa hivyo. Na mashehe hao walijitahidi kuzitengeneza nyoyo zipende mambo ya kheri. Walikuwa wakikusanya watu kama hivi, naeleza haya ili na sisi tuige. Wakikusanya watu kama hivi, anayeelezwa hapo ni Mungu na Mtume Muhammad. Basi kwamba jamani, Mungu anataka hili, Mtume anataka hili, Mtume aliishi hivi. Baadhi ya hadhara leo, bil asafi shadid, mtu anaweza kukusanya watu vijijini. Nimesuluhisha juzi juzi, imamu kagombana na mke wa mtu. What this? Kitu gani hiki? Tunaelekea wapi? Ndio dini iko hivi? Wewe mpaka shekhe ukagombana na mke wa mtu, umeanzaanza naye vipi? Hivi mumewe akufikiriaje? Ikiwa unagombana na wanawake, basi wanaume wenzio wanawaka moto vifuani mwao kwa sababu yako wewe. Kama wanawake unagombana nao, wanaume basi wanawaka moto vifuani mwao kwa sababu yako wewe. Ushehe, uimamu, ualimu, hili ni daraja kubwa ndugu zanguni, tulitendeeni haki. Hawa mashehe walitendea haki nafasi zao, walijua viatu vyao, wakavaa saizi zao. Kila mmoja na sisi angalie viatu walivyovaa vyake. Kama sio vyako, badilisha, vaa vya kwako, kwa maana kaa Tuishini kwa amani, dini itakwenda vizuri. Na waliofaulu wote walifaulu kwa mapatano. Waliofaulu wote, sitaki kueleza kwamba dua ni inaswii au haiswii. Wote hapa tumekubali dua inaswii, ndio maana tumekuja. Ambaye hataki dua hajaja na asije. Lakini wenzetu waliofanikiwa wote waliishi kwa mapatano. Mmoja katika wanachuoni, Abu Atahiya, akasema kwenye maneno yake, idha lam tasi akhlaqu qaumin tadhiqu bihim fasihatu biladi. Naam, nakusubiri Sheikh. Allah akulipe sana. Idha lam tasi akhlaqu qaumin, zisipoenea tabia nzuri za watu katika jamii, tadhiqu bihim fasihatu biladi, miji kwao itakuwa mifinyu. Yaani Nzuguni bado ina viwanja, lakini utatamani kuhama kwa sababu ameharibika, mazingira machafu. Mji mpya bado kuna nyumba za kupanga, lakini wewe utaona hapatoshi kwa sababu pamebadilika, mazingira machafu, watu hawaheshimiani. Leo mdogo hajui kuheshimu wakubwa, mkubwa naye hana huruma na wadogo. Aliye na maarifa anawatukana wasiojua, kiasi kwamba wanaogopa hata kwenda kusoma kwake. Sasa ikiwa una elimu hapo unawaita watu majahili hao, wajinga tu, wapumbavu, wajui hata kutawadha, nani aje asome kwako? Utakuwa sawa na simba, hata chuchu zako ziwe na maziwa mengi vipi, binadamu hawawezi kukamua kwa sababu wewe mtata. Siku moja chui alikuta mtungi, ule mtungi una minofu ya nyama, akaingiza bichwa lake mule ili ale. Alipokula amezimaliza, sasa anataka atoe kichwa, kila kiinua kinainuka na mtungi. Manyani wamezunguka pembeni, wanacheka, wanasema nani akusaidie wewe na huwa unatupandia hadi juu ya miti? Maana yake ni kumbe ukiwa mtata, siku ukishikika na dhiki, watu wanakukimbia. Halafu unaweza ukasema wamekatazwa wasije kwangu, kumbe uliwakataza wewe kwa matendo yako. Inaeleweka vizuri mwalimu Haji? Mwalimu Haji Mwaro. Kwa hiyo ninachokuombeni, tuishini kwa mapatano. Hii dunia watu kama tunamtaja Sheikh Msafiri alikuwepo, hayupo. Sheikh Ahmad Zuberi alikuwepo, hayupo. Sheikh Ali Kheri alikuwepo, mwalimu wetu wa tafsiri ya Qur'ani, hayupo. Sheikh Abasi Abdurabi hayupo. Tuliobakia ni sisi. Na siku zote naibu naye anarufaishwa kama faili. Kwa hivyo tumerufaishwa, tubaki na sisi ndio mafai, na jamii zifahamu hivyo. Kikubwa ni watu kuondoa mizozo na tuache kurushana mitandaoni. Ili huwa nalisema kila mara, mwalimu yoyote anayemrusha mwenzie mtandaoni kwa kumkosoa au kwa kumradi, huyu mwalimu ni mshamba wa kutumia simu, haelewi. Haelewi. Sababu ushamba sio lazima mtu awe kageuza viatu tu, hata matumizi ya vitu pia vina ushamba. Mara nyingi tunalisema hili kwamba haifai watu kukebehiana. Wewe unamjua mwalimu Kimanja na unajua ameteleza sehemu, yawezekana anaijua hiyo sehemu, kateleza tu kwa kusahau, masumi ya insani. Mwambie mwalimu Kimanja, kuna sehemu mimi sijakuelewa vizuri pale ulikuwa unakusudia. Wasallam, Mtume alinyoosha dole lake gumba, akaisukuma ile mboni ya jicho ndani ya jicho, akisema Allahumma ksiha jamala. Dua hii baadhi ya wanachuoni wanasema kwa mgonjwa wa macho, ukiwa na ikhlasi nzuri, ukimsomea dole lako la gumba lipo pale jichoni, anapona kwa idadi yake, lakini maalum. Nabii Muhammad aliposema Allahumma ksiha jamala ndani ya jicho lile, mboni ilirudi jichoni. Kisha akamwambia Qatada, hebu tazama. Qatada alipotazama, Mtume akamwona Qatada anatabasamu. Akamwambia, vipi, mbona umefurahi? Akasema, naomba na hili zima ulitoe alafu uliingize kwa mkono wako. Kwa nini? Anasema hili uliligusa na dole lako gumba linaona mara mia, naiona dunia yote. Hili naona kama halioni vizuri na ndiyo zima. Nabii Muhammad akamwambia, nenda kapigane, wakikutoa njoo. Lakini imetokana hii Na shura iliyofanywa na maswahaba, tukate wengine tuweke bandeji, shura ikaja, tunaye kiongozi. Na mimi nawaambia ndugu zangu, tunao viongozi na mmeona wameamshwa. Kamshwa kadhi, kamshwa mwenyekiti, kamshwa katibu, wameamshwa walimu, kamshwa mkurugenzi wa wilaya, mashehe wa kata wameamshwa wote. Hawa ndio viongozi wa leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo hayupo, maswahaba hawapo. Alulamau waheshimiwe, tusiwe na tabia za Kiyahudi. Kiongozi akisema na raia mtaani naye anasema. Kama juzi tumetangaziwa na mufti kwamba mwezi haujaandama, lakini kuna mtu mtaani hana hata nafasi ya ukatibu wa kata, yeye anatangaza umeandama. Wewe alimwambia utangaze nani? Halafu sasa Saudia wenyewe jana wanajibu kwamba wanaomba tafadhali waliofungua Jumapili wote walipe ile siku. Wanawaomba tafadhali wasuhudia wenzao. Wewe mwenzangu wa Suguni, sijui nani amekutangazia. Lakini yote hii ni kujifanya kwamba wewe kichwa mchunga, usikilize maneno ya viongozi. Mufti ametangaza mwezi haujaandama, wewe unafungua unakula, wamekula siku ya Idi, wallahi alazim. Walipe, tunawaambia lipeni, hamna mchezo katika saumu. Tena mmefunga ndani ya, wamekula ndani ya Ramadhani, alafu wakafunga sita siku ya Idi. Makosa makubwa. Lipeni, wala msipotezee siku hiyo, lazima mlipe. Na alhamdulillah, baadhi yao Mayahudi wa Tanzania wameshaanza kujua kwamba sisi wanaotuita makhurafi tuko sawa, kwa sababu ya adabu ya kusikiliza viongozi wetu. Na nakuombeni ndugu zangu, tuwe na nidhamu hii. Ulimwengu kama hauna nidhamu haufai kuishi. Tuna wazee, hawa wazee wamefanikiwa kwa sababu ya nidhamu walizonazo. Vijana leo wengi akisoma vitabu viwili basi anataka ajirusherushe mitandaoni na kuclash clash mashehe. Hii tabia mbaya. Baadaye ukitiwa vichomi unaanza kusema wao wamenichapa. Wewe endelea na staili zako hizo. Hawa wazee hawajakaa kimya hivi, makoti ya msone bure. Watukaneni. Na kama waamini watukane, si hawa hapa. Brother, si yupo? Huyo hapa anasema yupo. Kwa hiyo tunakuombea inshallah hadhara yetu hii iwe ya kudumu. Na Mwenyezi Mungu atukubalie yote haya tuliyofanya. Thawabu zimwendee mwalimu wetu, baba yetu, mlezi wetu Sheikh Msafiri Mbwana Faki. Amefanya kazi kubwa Dodoma, amefundisha, ameelimisha, amefanya dawa. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie athari yake ibakie ila kiyama saa. Mpaka hapa inshallah.